Mshale wa mapenzi. Katika kijiji cha Mwangaza alikuwapo kijana mmoja mwenye bidii ajulikanaye kama Baraka. Baraka alikuwa yatima aliyekulia katika mazingira ya changamoto, lakini kwa juhudi zake aliweza kujikimu kwa kulima na kuchonga vifaa vya mbao alivyoviuza sokoni. Licha ya umasikini, alijulikana kwa uaminifu wake, upole na moyo wa huruma. Miaka ikapita, Baraka alipokutana na Neema, binti mrembo mwenye tabasamu lililojaa matumaini. Neema alitokea familia yenye hali nzuri kijijini. Wawili hao walivutwa na mapenzi na licha ya tofauti zao za kijamii walipendana kwa dhati. Baraka alimwahidi Neema kuwa angefanya kila awezalo kumtunza na kumpa maisha mazuri, hata ikiwa maisha yake yalionekana kuwa magumu. Hata hivyo, familia ya Neema haikufurahishwa na uhusiano wao. Baba yake Neema, Mzee Kenga, alihitaji mahari kubwa ya ng'ombe 10, mbuzi 20 na pesa taslimu nyingi, kitu ambacho Baraka hakuwa na uwezo nacho. Licha ya changamoto hiyo, Baraka aliahidi kukusanya mahari hiyo hata kama ingechukua muda mrefu. Miezi ilipita, Baraka alijituma zaidi kati zake. Alikuwa akikesha mashambani na kutumia kila nafasi kupata kipato cha ziada. Lakini Neema alianza kukata tamaa. Familia yake ilianza kumshawishi kuolewa na kijana mwingine kutoka kijiji cha jirani aliyekuwa na mali nyingi. Jina lake alikuwa Kasim, mwenye biashara kubwa ya mazao na mifugo. Kasim alihakikisha anajipendekeza kwa familia ya Neema kwa zawadi na ahadi tele. Neema aliyekuwa akipambana kati ya upendo wake kwa Baraka na shinikizo kutoka kwa familia yake, hatimaye alisalimu amri. Siku moja alienda kumweleza Baraka kwamba hangeweza kusubiri tena. "Baraka, moyo wangu unakupenda, lakini maisha haya hayana huruma. Familia yangu haitakubali uhusiano wetu bila mahari, na Kasim tayari ameikamilisha mahari. Nisamehe, lakini sina jinsi." Baraka alitetemeka, machozi yakitiririka mashavuni mwake. Alimwangalia Neema kwa huzuni, akishindwa kuamini maneno yake. "Neema, nimejitahidi kwa kila njia. Siwezi kukuahidi utajiri, lakini nakupenda kwa dhati. Kweli utaniacha kwa sababu ya mali?" Lakini Neema hakujibu. Aliinamisha uso wake chini, kisha akaondoka bila kusema zaidi. Miaka 5 baadaye, Baraka alikuwa mtu tofauti. Kazi yake ngumu ilikuwa imezaa matunda. Alifanikiwa kufungua biashara ya mbao na kuwa mkulima mkubwa kijijini. Alikuwa na mali nyingi na heshima kubwa. Wakati huo, Neema aliyekuwa ameoa na Kasim alijikuta kwenye ndoa yenye matatizo. Kasim alionyesha sura yake ya pili baada ya ndoa. Alitumia muda mwingi akilewa na kuwahadaa wanawake wengine. Upendo wao haukudumu kama Neema alivyotarajia. Siku moja Neema alijikuta kwenye soko ambapo alikutana na Baraka. Alishangazwa na mabadiliko yake. Mtu aliyemwona maskini na asiye na tumaini sasa alikuwa tajiri na mwenye furaha. Baraka kwa tabasamu la heshima alimkumbusha Neema jinsi upendo wa kweli hauwezi kupimwa kwa mali, bali kwa moyo wa Neema. Alihisi majuto makubwa, lakini Baraka hakuwa na chuki. Neema alisema kwa utulivu, "Maisha ni safari ya maamuzi. Ulichagua njia yako, nami nikachagua yangu. Nimejifunza kwamba kweli hayahitaji kushinikizwa, yanahitaji imani, subira na kujitolea." Simulizi hii ikawa somo kwa kijiji kizima. Baraka aliheshimiwa kama mfano wa mtu anayethamini kazi, uvumilivu na msamaha, huku Neema akikumbuka umuhimu wa kutanguliza mapenzi ya dhati badala ya